Ndipo alipoamua kumtafuta rafiki yake anayeitwa Dmitry Medvedev. Akakaa na Medvedev akamwambia, bwana we rafiki yangu, mi nataka ugombee urais, uwe rais wa nchi hii. Medvedev akakubali. Medvedev akaingia kwenye kinyang'anyiro cha urais katika nchi ile ya Urusi. Bahati nzuri akashinda na kuwa rais wa nchi ya Urusi. Medvedev alipokuwa rais wa Urusi, pale pale akamteua Vladimir Putin kuwa waziri mkuu katika nchi ile. Medvedev alibakia kuwa rais wa nchi ile. Vladimir Putin akaendelea kuwa waziri mkuu wa Urusi na mtendaji mkuu akawa ni Vladimir Putin. Mtazamaji wetu, muda huu tunakuletea habari mahususi kuhusu rais wa Urusi Vladimir Putin. Huyu Putin ni jasusi mstaafu. Vladimir Putin alikuwa jasusi katika shirika la ujasusi la Urusi. Historia yake inaanzia pale alipokuwa mtoto mdogo akiwa na miaka 13. Katika umri huo, Vladimir Putin aliondoka kwao katika jiji la St. Petersburg, akaenda mpaka kwenye ofisi ya KGB enzi zile. KGB, shirika la ujasusi la Urusi duniani kipindi kile miaka ya 70, 80, 90. Alipofika kwenye ile ofisi alikutana na askari aliyekuwa pale mapokezi. Alichokifanya, alimuuliza, bwana, mimi naitwa Putin, nataka kuwa jasusi mmoja mkubwa sana katika nchi. Hebu nipe vigezo, nifanye nini ili niwe jasusi katika nchi hii? Yule askari aliyekuwa mapokezi alimwangalia Putin juu mpaka chini na akamuuliza, unamaanisha nini? Huogopi kuja katika ofisi kama hii na kuuliza swali kama hilo, mtoto mdogo namna hii, huogopi wewe? Putin akasema, mimi sina cha kuogopa, ila mimi ninachotaka unipe taarifa zitakazoniwezesha mimi niwe jasusi mkubwa katika nchi. Yule askari akamwangalia tena Putin akamwambia, kama unataka kuwa jasusi katika nchi hii, kama unataka kuwa jasusi mkubwa, basi fanya jambo moja tu. Hakikisha katika maisha yako unasomea sheria. Hakikisha katika maisha yako unakuwa mwanasheria. Ukishapata degree ya somo, ukishachukua kozi ya sheria, ukapata degree yako, basi njoo hapa, bila shaka utakuwa ni mwanzo mzuri kwako kuweza kuwa jasusi. Basi kipindi hicho Putin aliondoka katika ofisi ile akiwa ameweka maneno ya yule jasusi katika kichwa chake na asiyasahau kamwe. Huko alipoenda, alienda akapambana, alienda akasoma, akasoma na akasoma Putin, mwisho wake akafanikiwa kupata degree, akihitimu katika kozi, katika taaluma, akiwa kama mwanasheria. Putin baada ya kuwa mwanasheria alirudi tena katika zile ofisi. Hakuwahi kusahau Putin. Alirudi pale akatuma maombi. Alipotuma maombi akafanikiwa katika maombi yake, akateuliwa kuingia katika mafunzo akiwa ni miongoni mwa vijana waliochaguliwa enzi zile kupewa mafunzo ya ujasusi katika nchi ya Urusi.
Na ule ndio ulikuwa mwanzo wa safari ya Vladimir Putin. Baada ya pale sasa, Putin alipambana katika mafunzo yale, aliweka jitihada zote, alifanya kila analoweza mpaka akahakikisha anakuwa jasusi. Tena sio jasusi wa kawaida, alikuwa jasusi hatari sana katika ile nchi ya Urusi. Safari ya Putin akiwa kama jasusi ilimpeleka mpaka mwaka 1990. Mwaka ule rais wa nchi ile ya Urusi ambaye alifariki mwaka jana alikuwa chini ya shinikizo kubwa sana toka katika nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani. Alikuwa katika vita ya akili